Ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Star TV na kutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na karibu tena katika Watanzania Tuongee magazeti ya asubuhi hii ya leo ya Juni 5, 2015.
Naam, habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Star TV na kutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na karibu tena katika Watanzania Tuongee magazeti ya asubuhi hii ya leo ya Juni 5, 2015.
Uletea mpango huu mimi naitwa Shaban Juma, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Uletea mpango huu mimi naitwa Shaban Juma, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Na nianze moja kwa moja na gazeti Mtanzania.
Na nianze moja kwa moja na gazeti Mtanzania.
Gazeti Mtanzania laandika Lowassa sina mpango wa kushindwa, Dkt.
Gazeti Mtanzania laandika Lowassa sina mpango wa kushindwa, Dkt.
Bilali ahidi kuwaunganisha Watanzania, Dkt.
Bilali ahidi kuwaunganisha Watanzania, Dkt.
Magufuli awagomea waandishi ataka aombewe, Ngeleja ajitosa.
Magufuli awagomea waandishi ataka aombewe, ajitosa rasmi aja na vipaumbele lukuki. 19 vigogo 19 wang'olewa Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewavua madaraka wajumbe 19 wa kamati tendaji mkoa wa Geita, likiwa limeandika namna hiyo gazeti Mtanzania. Maalim Seif rasmi Zanzibar, wabunge kafu wateuliwa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili Mtanzania laandika Lowassa sina mpango wa kushindwa. Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa amechukua rasmi fomu ya kuomba kuteuliwa kuwania urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, huku akisema hana mpango wa kushindwa. Dr. Bilali atamba kuwaunganisha Watanzania. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ghalib Bilali amesema iwapo CCM itampa ridhaa kupigiwa kura na kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao, ataunganisha Watanzania bila kujali itikadi za vyama vyao. Habari nyingine asomeka Sumaye asema yeye si mchafu. Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye alisema yeye si mchafu na kama angekuwa hivyo asingeweza kuishi kwa amani. Habari nyingine yaandika Ngeleja naye ajitosa amwaga ahadi. Idadi ya makada wa Chama cha Mapinduzi CCM waliotangaza nia kuwania urais kupitia chama hicho imefikia 11 baada ya mbunge wa Sengerema William Ngeleja naye kujitosa rasmi. Kinana asema wapimeni Watanzania. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdurrahman Kinana amewataka wanachama wa chama hicho kuwapima Watanzania waliochukua fomu za nafasi mbalimbali za uongozi ikiwamo ya urais kabla ya kuwachagua. Balozi Karume, nitaunda sheria zenye usawa. Kada mwingine aliyechukua fomu jana alikuwa ni Balozi Ali Karume ambaye aliwasili katika ukumbi wa makao makuu ya CCM ilipotimu saa 8:30 mchana na kwenda moja kwa moja idara ya organization na kukabidhiwa fomu na mkuu wa idara hiyo Dr. Mohamed Saif Khatib. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti Mtanzania. Gazeti Uhuru laandika hotuba ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii inapatikana ndani katika gazeti hili. Njooni mwekeze Tanzania, asema Kikwete. Nyalandu aifungia kazi migogoro. Kurasa wa 3. Mbio za urais CCM, Kinana atema cheche, atakawagombea wapimwe kwa uwezo si ushabiki, asema anatakiwa kiongozi bora si bora kiongozi. Ngeleja asema ninatosha kuiongoza Tanzania. Dr. Bilal aahidi kulinda muungano, wengi wachukua fomu na kutoa vipaumbele vyao. Gazeti Uhuru hilo, mtazamaji wa Star TV. Njooni mwekeze Tanzania, asema Kikwete. Tanzania bado ni nchi yenye fursa nyingi, hivyo wawekezaji wanaotaka kwenda nchini humo kuwekeza wanaruhusiwa kufanya hivyo. Akizungumza kwenye mkutano wa kibiashara jijini hapa juzi, Rais Kikwete aliyemaliza ziara yake nchini hapa siku hiyo alisema fursa hizo ziko kwenye sekta mbali mbali. Ratiba ya bunge yabadilishwa. Makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha kwa mwaka 2015-2016 yatarajiwa kusomwa rasmi kesho kutwa baada ya ratiba za shughuli za bunge kurekebishwa. Nyalandu aifungia kazi migogoro. Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu ameendelea kuifungia kazi migogoro ya ardhi na mipaka baina ya wananchi na hifadhi za taifa na mapori ya akiba nchini. Ikiwa limeandika namna hiyo gazeti Uhuru. Mwaiposa kuzikwa kesho. Mbunge wa Ukonga Ejen Mwaiposa anatarajiwa kuzikwa kesho katika makaburi ya nyumbani kwake yaliyopo Kipunguni B, likiwa limeandika namna hiyo gazeti Uhuru. Dkt. Bilali aahidi kuulinda muungano. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ghalib Bilali amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais atahakikisha anaulinda na kuutetea muungano, likiwa limeandika namna hiyo gazeti Uhuru. Jambo Leo kwa upande wake laandika urais CCM sasa wafikia patamu, Bilali Magufuli, Lowassa wachukua fomu, Ngeleja asema nitapambana na rushwa ufisadi. Maalim Seif apitishwa kugombea urais Zanzibar. Chama cha Wananchi CUF kimemteua Maalim Seif Sharif Hamadi kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu ujao. Asilimia 99 wanaishi nyumba za kupanga. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 gazeti Jambo Leo. Ngeleja asema nitapambana na rushwa ufisadi. Waziri wa zamani wa nishati na madini na mbunge wa jimbo la Sengerema William Ngeleja amesema akipendekezwa na chama chake kuwania kiti cha urais ataunda serikali itakayopambana na ufisadi, rushwa, mmomonyoko wa maadili, maradhi na umaskini unaowakabili wa Tanzania. Uraisi CCM sasa wafikia patamu. Mbio za urais ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM zinazidi kushika kasi baada ya makada wengi kuzidi kujitokeza kutangaza nia ya kuchaguliwa kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu, huku wengine wakichukua fomu kimya kimya. Habari hiyo utaipata katika gazeti Jambo Leo. Asilimia 99 wanaishi nyumba za kupanga. Chama cha Wapangaji Tanzania kimesema asilimia 99.8 ya Watanzania wanaishi nyumba za kupanga binafsi maeneo ya mijini, huku wakilipa kodi kubwa inayopangwa na wenye nyumba. Maalim Seif apitishwa kugombea urais Zanzibar ni habari ambayo tayari tumekushaiona katika magazeti yaliyotangulia. Mkakati kwa upande wake laandika Mbowe anunua ugomvi kambi ya Lowassa, habari ukurasa wa pili. Mwigulu Nchemba kubeba zege, habari hii yapatikana katika gazeti Mkakati. Mbowe anunua ugomvi kambi ya Lowassa, kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inayomwelezea mbunge wa Monduli Edward Lowassa kwamba ni dhaifu, bubu na asiye na uwezo wa kupambana na ufisadi kwa madai kuwa yeye ni sehemu ya ufisadi huo, imewakera baadhi ya wapambe wa mwanasiasa huyo ambaye wiki iliyopita alifunika jiji la Arusha wakati akitangaza kuanza safari ya matumaini. Upinzani watafukuzana, mwisho watabaki vivuli. Siasa pa nchini zinaendeshwa kidemokrasia ni usemi ambao tumezoea kuusikia katika vinywa vya wananchi mbali.